Ni SportPesa League, Tusker FC. Kila timu inapoanza msimu inaendea taji, lakini mwishowe ndio kunakuwa na utofauti kati ya Mamba, lakini mitaani pia huenda ukawa ni majirani. Tusker FC na Vinyo, kikosi cha mfumo wa 4-3-3. Mabadiliko ni matatu ya wachezaji wapya kwenye kikosi hichi. KCB chini ya uangalizi wa mwalimu Lion Robert Matano, mabadiliko wachezaji sita wapya kwenye kikosi hichi, lakini Boniface Munyasa anasalia kwenye milingoti akiondoka na milioni 2 pesa taslim. Popote pale ulipo, asalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Kasarani, karibu sana Nairobi, karibu sana 254 kwa faida ya Kenya. Hii ni SportPesa League. Tusker FC yupo nyumbani. Mgeni wa siku ya leo ni mwanabenki KCB. Hii ni sauti ya beki asiyebirika Ali Salim, takuwa nipo nao mwanzo mpaka mwisho. Anarusha tena ndani mrefu George Kadusko ameukosa kwanza. Ian Simiyu Barasa na kwenda kuondoa Boniface Omondi Owino Bajaj. Alex Onchwari bado. Hey, hey, hey. Leta Rabona. Beki yule pia na vitu. Kiatu kimelia. Huenda kadi ya kwanza mchezo ikatoka kwake Clyde Senaji, Ziwa's finest.
Alifika mzima mzima tu Clyde Senaji, kamfikia uzuri baada ya Tusker kwanza nyuma tu,
Lazima uende na wakati ama uachwe nyuma. Disemba Dise Kisaka, mali naletwa ndani chini kwa chini, nafasi leo Boniface Omondi Owino Bajaj. Kwao pesa sio shida. Asali sasa wanaanza kuichovya na sindano, hawana haraka. Sekunde baada ya sekunde, sajili mpya anawatangulizwa na benki hapa. Akaangalia alipotaka barabara itembee, barabara ilipotakiwa na vipimo vilivyotakiwa vimefika pale pale. Disemba Dise Kisaka, what a pass, lakini cool finish, cool as you like. Boniface Omondi Owino Bajaj anawatanguliza na benki hapa. Pesa ziko salama, the bank is safe.
ikawashawishi
Naletwa tena ndefu, Kevin Etemesio Ochuka Spiderman aliona uzuri. Almanusra angeteleza ingekuwa balaa. Clay Senaji Sena Ian Baraza Simiyu anauleta ndani uzuri. Munyasa ameupunch, yupo chini bado Boniface Munyasa, mali inaendelea, yupo chini, mpira unaletwa ndani, umekatwa kwanza, amenyanyuka sasa, jaribu kuunganisha mchezaji wa KCB wanafuata na kumsomea Dickens Mimisa, anaambia mlinda lango alikuwa yupo chini,
alikuwa amelala chini tu baada ya kugongana na Charles Momanyi na mwenzake yule Polepole.
naurusha ndani huko, kichwa kimeitoto, ni yule yule Boniface Omondi Owino Bajaj. Walikuwa wapi safu ya ulinzi wa Tusker FC? Wote wamefurahia na kutabasamu, nobody saw it coming. Ndio nimekwambia SportPesa League ulirushwa uzuri, kichwa cha kwanza kikaita uzuri chake Dibala Mchongo, ikala nguzo ile, lakini karudi kwake. Wamebaki wamenyanyua mikono wakisema ni offside, lakini ni kama alitoka na mpira ulipopigwa kichwa ule. Mwisho wa siku anaweka chuma cha pili cha KCB. Ian Simiyu Barasa amepigwa tackle mtu, weka kona, amesema amepata ball,
Nafasi nzuri wanamtumia pembeni kwa kasi yake, lakini anahakikisha anacheza mpira tu. Fadhili Masud huyo mwenye mvua ambaye
amecheza madhambi kwake Daudi pole pole. Kadi ya njano tayari imetoka kwake Nation Wekesa, ameruka juu, lakini ya kwanza ikafanyika, pili ikawa tofauti yake Nation Wekesa. Kaona there is a star in the boy, na papo hapo Mimisa Dickens anayari kuweza kuvuta pumzi na kuachia. Firimbi ya kumaliza kipindi cha kwanza imesikika. Nation Wekesa amepiga goti tayari, amepiga sala, alihusika Kuzalisha goli la kwanza. Popote pale ulipo, karibu tena kwa kipindi cha pili, karibu tena kwa nusu ya mwisho wa mchezo siku ya leo, 45 za mwisho za mchezo huu wa siku ya leo. Hii ni SportPesa League, raundi ya kwanza, mechi ya kwanza. Tusker FC yupo nyumbani, KCB ni mgeni wa siku ya leo, lakini anaongoza KCB magoli 2-0. Pachacha anaileta ndani huku Ochuka ameipunch, haijaenda mbali. Disemba Dise Kisaka anarudisha ndani huko, gusa nyavu za juu zile.
Akijaribu kulenga shabaha pale Disemba Dise Kisaka, lakini ukapaa tu juu ya lango. Alikuwa amefanya cover uzuri pia walinzi wale George Kadu na Charles Momanyi.
Humphrey Mieno amembabatiza Alex Onchwari. George Kadu Kadusko anaurusha ndani mrefu, anapambania kichwa Kapaito, bado ya kwanza imekataa, ya pili imekataa, ameicheza kwa mkono, anaingia kwenye mfuko wake. Kadi ya njano anatafutwa, aliyehusika kwa mkono. Nashon Wekesa tayari ana kadi ya njano. Iwapo ataangalia kwenye buku lake, basi mambo huenda yakawa yametamatika.
Letwa mpira angani kule, akaenda kuicheza Eric Kapaito, lakini Humphrey Ochieng Mieno akakataa wa kwanza, wa pili akaushika kutumia mkono wake Nashon Wekesa, kuwa ni pata shika langoni akitafuta goli Eric Kapaito.
Eric Kapaito, my God! Amekosa nafasi ya kuwapa matumaini na mvinyo wa Tusker FC.
Eric Kapaito Mugi, oh! Mpira wake umeishia mwiki kule, ameupiga juu ya lango. Ilikuwa nafasi nzuri ya kurejea mchezoni, nafasi nzuri ya kuwapa matumaini Tusker.
Itakuwa ameletwa kama winga kusaidia mashambulizi ya pembeni. Oh, Clyde Senaji amepeana nafasi. Oh, Thomas Omole Avieta. Wapewe nini Tusker FC? Sio kwa nafasi hizi wanazokosa. Alipewa zawadi ile na Clyde Senaji
Ni zawadi nzuri, ni sadaka ameitoa Sena, lakini umaliziaji wake Thomas Omole papara kweli kweli, pale pale kabisa, kipa ameiokoa Boniface Munyasa.
mara mbili. Lucky boy Nashon Wekesa. Hapa ndipo ambapo alipata kadi yake ya njano ya kwanza mchezo kipindi cha kwanza, na hapa ndipo ambapo alipata kadi yake ya njano ya pili ya mchezo. Lakini sisi ni nani leo? Dua alizopiga zipige milele, kila akiamka ombe dua hiyo. Stephen Etiang sasa jaribu kuleta ndani huku Alex Onchwari kwa kichwa, na wanabenki KCB katika safari yao ya kusaka zile milioni 15, lakini katika safari ya kuweza kusaka taji lao la kwanza la ligi kuu, taji lao la SportPesa League limeanza kwa mguu mzuri siku ya leo. Tusker FC msimu huu wameuanza kwa mguu wa kushoto. KCB wana benki mawili, wana mvinyo Tusker FC 0. Mekuwa nami beki ya Zebirika Ali Salim naye Charles Onyango Mabululu. Till next time, goodbye.